Naam, mtazamaji, karibu sana kwenye awamu ya pili ya Upeo wa TV47.
Bila shaka mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba waziri wa mazingira Keriako Tobiko leo amefungua rasmi warsha ya siku mbili ambayo inapania kuwasilisha wanawake kutoka mataifa 22.
Warsha hiyo inapania kuboresha hali ya mazingira na vilevile kutafuta suluhisho la matatizo yanayowakumba. Hii hapa taarifa ya Anji Wangeshi.
Waziri wa mazingira Keriako Tobiko leo amefungua rasmi warsha ya siku mbili ambayo inahusisha wanawake kutoka mataifa 22. Katika hotuba yake, Tobiko alisema kwamba wanawake ndio msingi wa jamii na wakati mazingira yanazorota, mwanamke ndiye ambaye anaathirika zaidi.
Kina mama ndio huumia zaidi kulingana na zile madhara, okay, za ambazo zina juu ya climate change. Mvua ikikosekana, maji ikikosekana, mito zikikauka, ugonjwa na nini, kutafuta kuni, kutafuta chakula, na kadhalika na kadhalika. Ni kina mama ndio huwa wanaumia zaidi. Sisi wazee tuna kazi yetu ni kwenda na kuja jioni na kuwauliza kina mama mbona hakuna mlo kwa meza. Hali kadhalika kina mama wao hawajawekwa mstari wa mbele katika sera za serikali, sera financing za kutafuta pesa, investment na kadhalika.
Mkurugenzi mtendaji shirika la Mpiro Joseph Ole Simel, ambaye alikuwa ameambatana na Waziri Tobiko, alikubaliana naye akisema kwamba kina mama ndio wanabeba mzigo mzito zaidi kila mwaka hali ya anga ikibadilika.
Tuko hapa kwa sababu tunaamini ya kwamba ama tunakubaliana na kwamba wakina mama ndio hasa wamebeba mzigo kwa sababu ya mabadiliko ya mazingira. Ukijaribu kuangalia kwa mfano nchi ya Kenya kwa mfano, mwaka baada ya mwaka tuko na kiangazi, watu wanapoteza ng'ombe kwa mfano, na watu kama wanapoteza ng'ombe, na hao hizi ng'ombe ndio wanauza kupata chakula, kulipa karo, kwenda shule, kufanya hayo. Napata ya kwamba watu wengi wamesukumwa katika laini umaskini.
Kilara Sut kutoka Benki Kuu ya Dunia amesema kuna changamoto ya hali ya juu ya mabadiliko ya hewa, japokuwa kunayo matumaini. Wanajizatiti wawezavyo kuja na mikakati kabambe na kushauriana na akina mama kuja na suluhisho la kudumu.
So we have 22 countries represented here today. The FCPF, the Forest Carbon Partnership Facility, actually works with 47 countries globally and has 19 countries that we have emissions reductions purchase agreements with. The FCPF is very committed to making sure that we have representatives from both Indigenous people, from women, also from civil society.
Wanasema ukielimisha mwanamke mmoja ni sawa na kuelimisha jamii. Leo hii wanawake kutoka mataifa zaidi ya 22 wanashiriki katika warsha hii ambayo inawafunza mengi zaidi kuhusu athari za uharibifu wa misitu. Anji Wangeshi, TV47, Nairobi.
Naam, shukran sana Anji Wangeshi kwa taarifa hiyo ambayo itakuwa inatupambia pia mada yetu leo hii. Jopo kazi la uwiano almaarufu BBI mapema leo limefutilia mbali madai ya kuwa linapendekeza kura ya maamuzi itakayobadili vipengee kadha wa kadha vya katiba. Mwenyekiti wa jopo hilo Yusuf Haji akizungumza mapema leo katika hoteli ya Intercontinental alisema zimesalia kaunti 4 watakazozuru katika wiki 3 kabla ya kuwasilisha mapendekezo. Hebu tupate taarifa hiyo.
So far, the task force has visited 39 counties. The remaining 8 counties are slated to present their views within the next 3 weeks, beginning tomorrow. The BBI has also received memorandums from institutions and individuals and has held 9 public hearings. The process of receiving views is still ongoing and shall end in the first week of August this year. Arising from the foregoing, it is clear that BBI has not come up with any recommendation and neither has it authored any preliminary report. BBI is still collecting views from public in the country and institutional stakeholders and receiving memos from the public. Subsequently, BBI plans to retreat to write a report.
Naam, mtazamaji, sasa moja kwa moja hadi viwanjani.
Baada ya kushinda nishani ya fedha kwenye mashindano ya ubingwa wa bara Afrika wa mashindano ya voliboli, timu ya taifa ya kinadada Malkia Strikers sasa wataangazia azma yao katika mechi za kufuzu mashindano ya Olimpiki zitakazochezwa nchini Italy mwezi ujao.
Baada ya timu ya taifa ya raga ya chipukizi wasiozidi miaka 20 kufanya nini mtazamaji? Kuvuna ushindi wa alama 20 dhidi ya 22. Wenyeji wa Brazil kwenye mashindano ya kutoa ubingwa wa dunia watarejea tena uwanjani.
Chipu ambao waliambulia kichapo cha alama 63-11 dhidi ya Uruguay kwenye mechi yao ya kwanza ya makundi watahitajika kushinda mechi hiyo ili kuweka hai matumaini ya kufuzu kwenye raundi ijayo.
Aki teleprompter
Standard 8. Naam, mtazamaji, sasa tuangazie mechi ya hapo jana ya AFCON ambapo timu ya Senegal na Algeria zilifuzu kwenye fainali ya mashindano ya ubingwa wa bara Afrika hapo jana usiku baada ya kuwashinda Tunisia na Nigeria.
Kufikia hapo mtazamaji, tutapata mapumziko mafupi, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Ende sasa.
Nipe countdown. 2, 1.
Nakuletea matangazo moja kwa moja kutoka kongamano la sita la ugatuzi hapa Kirinyaga County.
Hapa ni mjini Meru.
Tupo katika eneo la Witeithie, kaunti ya Kiambu.
Hivi leo tuko Nairobi Cinema.
Hapa ni Kina, ukipenda Kinango.
Usiwache hiyo dream ipotee.
Kama huyu amekataa, tafuta mwingine, maisha isonge mbele.
Mabadiliko haya yangali yanazua msuke msuke baina ya washikadau.
Baadhi ya changamoto hizo zilikuwa ni kama vile ukosefu wa maarifa.
Wameweza kupeperusha bendera ya Kenya.
Tutaingia kwenye mapumziko kidogo.
Safi. Na hii, mpenzi mtazamaji, ndiyo
TV47,
macho na sauti yetu.
Naam, mtazamaji, karibu tena kwenye upeo wa TV47. Sasa hivi moja kwa moja tunaingia kwenye majadiliano yetu, ikiwa ni Jumatatu, uhuru, sheria na haki, na leo hii ni masala ya mazingira. Sheria za mazingira zipo, lakini humu duniani tumeshuhudia watu wengi wakigoma ama wakiingia barabarani kupinga sheria ambazo ziko na kama zinatumika vizuri kudhibiti mazingira yasiharibike zaidi. Na sasa hivi mgeni wangu hapa studioni ni Godfrey Onyango ambaye ni mwanasayansi na kiongozi wa wataalam katika mamlaka ya NEMA. Karibu sana Godfrey.
Sio NEMA. Just Environment Foundation.
Environment Foundation.
Just Environment Foundation, not NEMA.
Aha.
Thank you.
Karibu sana.
Yes.
Sasa tunazo taasisi nyingi sana ambazo zinathibiti masala ya mazingira humu nchini. Kwa nini hatuoni lolote ambalo limeweza kuboreshwa katika miaka ambayo imepita?
Asante sana Bwana Cliff kwa kuniuliza hiyo swali na pia asante sana kwa kunialika hapa studio. Na ningependa kusema hivi, taasisi ziko, sheria ziko, hatuhitaji sheria zingine mpya. Shida kwa Kiingereza tunasema enforcement, kufuata hiyo sheria ili tulinde mazingira ndio inakosekana. In other words, there is no political goodwill. We don't see mambo ya mazingira yakitiliwa maanani.
Sasa hivi vipengee ambavyo vipo katika katiba yetu ni vya kazi gani iwapo hatuna yeyote? Wewe ni mwanasayansi na vile vile ndio kiongozi wa wataalam katika mamlaka ya NEMA, sivyo?
Sio NEMA. Mimi ni lead expert kwa NEMA.
Naam.
Yes.
Lakini sasa hivi kwa nini hatuoni lolote likifanyika licha ya wewe kuwa katika kuwa mamlakani?
Okay, kitu ningependa kusema ni hivi. Kwanza, unajua ukitaka kulinda mazingira lazima serikali itoe rasilimali ya kutosha. Rasilimali itaguzia mambo ya kuajiri ofisa wa kutosha. Hiyo sio nikifanyika. Hiyo ya kwanza. Mimi vile ndipo hapa, mimi niko kwenye hii NGO inaitwa Just Environment Foundation. We deal with the issue of environment. Na ukiangalia vile mazingira inazidi kuwa degraded, inakuonyesha kwamba something is wrong.
Kama gani?
Kama gani, for example, takataka. Tuanzie Mombasa mpaka Busia. Hebu niambie town gani iko safi to the highest standard? It's not there. Leaking sewages everywhere. Utaona. Aya, kuna sahi mambo ya kukata miti. Changamoto Mau. Nimeona kwenye runinga yenu hapa mambo ya Mau ni changamoto. Ukienda Ziwa Victoria, water hyacinth ndio hiyo. Ukienda issue kama for example last year tulikuwa na Solai Dam disaster. Okay, let us not discuss it because in the court there's issue of the merits and the merits of what is going in the court. But the issue is very simple. Wewe umeona mtu anatengeneza damu Juu ya milima na watu wanaishi chini. Maji damu ikipasuka ndio ina na watu. Then kuna issue ya climate change. Shida, kuna disconnect kati ya the laws which have already been made and the people who are supposed to use them. Kuna wasayansi katikati hapa. Hizi researches zinafanywa mingi, zinafikia wananchi namna gani? Somehow the issue ni rasilimali itoshi ya kutumiwa ili hizi sayansi zote wametengeneza zifikia watu huko. And then kuna issue ya enforcement. Enforcement, kwa nini hatuzingatii sheria zile zimewekwa kulinda mazingira? Katiba is very clear. Tuna hata hizo law ile tulipitisha 2010. Mi sijaona wametilia maanani vipengee vya kulinda mazingira. For example, Article 42. Every Kenyan has a right to clean and healthy environment. Kwa Kiswahili, kila Mkenya ana sharti ya kupata mazingira bora na safi. Yes.
Naomba sasa nikukate, haya yote yamefanyika, mazingira yetu ni chafu.
Yes. Yes.
Nini kinafaa kufanywa kutoka hapa kwenda mbele?
Mimi ningeomba hivi. Hii mambo ya workshop mingi mingi hizi tunaenda nao kwenye sasa nimeona kwa runinga hapa Bwana Tobiko amefungua washa, wanawake wanaumia na kadhalika.
Tobiko.
That is not enough. We need to go to the ground. Implement the laws. Uki-implement the laws, follow the book to the letter. If somebody is encroaching, take him to court.
Lakini mtu atauliza, tunayo koti ya mazingira humu nchini, inafanya kazi gani?
Yes. Yes.
Wewe kama wakili
Mimi si wakili. Mimi nahusika na wewe, lakini nafanya kazi na mwakili.
mwanasayansi?
Yes. So utakuta koti ziko. Na nimesema kitu moja awali ya kwamba kuna issue ya resources. Mimi vile naonelea, ukiangalia hata kitengo la NEMA, they're not getting enough resources. In my own view, they need to get enough resources.
Sasa NEMA ifanye nini ili kufanya kazi yake vizuri?
Hawana wafanyikazi wa kutosha. Hiyo you can go and do your own research. Utakuta hawana enough resources. I believe that they may not say it, but what is happening outside is there to be seen. For example, kuna kitu inaitwa environmental audit. Inatakikana ifanywe kwa jengo lote linatengenezwa, si ndio? Ama kama project yote inakuja, utakuta sana sana projects zinafanywa, yes, they're supposed to audit and all those kind of things. But utakuta there is always a shortfall of all these kind of things. Yes.
Sasa tumeshuhudia maliasili kama vile mito, kama vile maziwa yakikauka.
Yes. Yes.
Hili linawacha wapi mwananchi wa kawaida, haswa mwanamke, ikikumbuka kwa Keriako Tobiko amefungua warsha ya siku mbili? Ni nini ambacho itasaidia nini? Na warsha kama hizi haswa zinasaidia nini kwa jamii
Kwanza ningependa kurekebisha hii mambo alikuwa anasema ni mwanamke pekee ataumia. Hata wazee wataumia na watoto.
na watoto?
Kwani huyo mama na wazee si hao watazaa watoto? Si wanaishi kwa nyumba moja? Anasema wazee wanaenda nje, wanakuja kuuliza chakula inatoka wapi. Okay? The issue is very simple. Kuna global climate change. Hali ya hewa inabadilika. Na ni kulingana na sisi binadamu, mienendo yetu sio sawa sawa. Tunakata miti, tukikata miti, hii miti kwa Kiingereza kuna what is called transpiration and kadhalika. Na hii yote the tree kwa Kiingereza wanasema inafanya photosynthesis, ina release ile carbon dioxide. I mean, release ile oxygen. Na hiyo oxygen wewe utaitumia na mimi, si ndio?
Naam.
Alafu ile carbon dioxide utatoa, ile miti itatumia, si ndio? Sasa na hii miti pia ikiwa kwenye, for example in high areas like for example Mau, inasaidia ile mvua ikinyesha ina penetrate kwenye soil. Na ikipenetrate kwenye soil haizuii ile runoff erosion ikienda chini na inabeba rutuba mzuri ikienda. Unaona hii Mau forest, it affects the ecosystem of East Africa kwa sababu most of the rivers or mito zile zinaenda kwenye ziwa Victoria zinatoka hapo, okay? Na utakuta sasa ukikata miti uta affect The climate ya mpaka huko Uganda wapi na kadhalika. Kwa sababu unakuta most of the rivers come from there, apart from Kagera, from huko pande ya Congo na Rwanda and all that. Na hiyo uharibifu ita affect mpaka huko pande ya Cairo. So utakuta kwamba if we don't, if we say it's only the women who will suffer, then I don't think we are saying the right thing.
Sasa iwapo hizi sheria zipo na hazitumiki, nini kinafaa kufanywa na nyinyi kama wataalam mmependekeza nini?
Yeah. Mi ningependa kusema hivi, researches ziko zimefanywa mingi sana, hata zinaonyesha dalili ya kwamba kuna shida mingi. Hata ukiona ukienda kwenye mtandao, you have a lot of researches zimeshafanywa. The problem is implementation. There's no, in other words, Kiingereza tunasema there's no political goodwill. We just do things half-heartedly. Even hata ukiangalia sahi, people forget every activity we do in the environment, be it farming, be it livestock, be it anything, you need clean air. Wewe na mimi, we are part of the ecosystem.
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
But if you keep it dirty, even the clean air you want, you'll not get.
Kabisa.
So we need to put a lot of focus on the environment to make sure it is clean. It cannot be clean. Haiwezi kuwa safi kama wewe unasema mimi nakaa mbali nayo.
Tuingie kwenye kipengee cha kwanza cha katiba yetu ambacho kinazungumzia masala ya sheria.
Yes.
Kwa nini inakuwa ni vigumu sana kuimplement, tuseme kwa kizungu?
Unajua, first of all, at Article 1 ya Constitution inasema hivi: all the sovereign power belong to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance with the Constitution.
Sasa ni Wakenya wenyewe ndio wanafaa kulaumiwa kwa uchafuzi wa mazingira.
Sio Kenya peke yake, ni viongozi. Kwa nini nasema hivyo? This Article 1 is very powerful. Inasema hivi: the sovereign power belongs to the people of Kenya and they have donated it to the leaders to use it. But if the leaders don't use it effectively, what happens? Wanaenda wanajibinafsisha wenyewe, they forget that they have work to do. And you see, this you see goes to 1 and then clause 1 and then 2. The people may exercise their sovereign power either directly or through their democratically elected representatives. Of course, this one, we may expand it even further. Okay? Through election, they elect their leaders.
Alafu
When they elect their leaders, those are the people who are supposed to represent their interest. But anyway, I may digress a little bit.
sasa
2007, 2013, 2017, without going into detail, have we ever had credible and verified election? The question mark, I leave it to the jury outside there. So all these things, if they go wrong, certain things are bound to go wrong in the country. That is how things start going wrong. You will find that in most advanced democracy, if you get proper leadership, some of these things can be corrected and you cannot run away from that.
Unadhani mwananchi wa kawaida anaelewa hizi sheria?
Jibu ni yes and no.
Kwa nini ndio?
Kwa sababu ukiangalia, at least an average common man will know, anajua what is going on. Yes, so you cannot say that they don't know. Even they know that where things are not working very well, they know that our problem is leadership. Yes, wanasema palipo na moshi kuna moto.
Naam. Kwa nini la?
Kwa nini la is that utakuta wengine wanasema fulani akisoma sheria pia si tumesoma, lakini you have not taken your time to come and read it, to come and understand it.
Sasa ni utekelezaji wa sheria ama ni kusoma? Manake mimi nadhani ni
Unajua sheria, this is the constitution, si ndio?
kabisa.
Wakati tulikuwa, unajua constitution ya kwanza wanaita sijui ni Lancaster.
Kabisa.
Hii ilikuwa kama sijazaliwa. Hii ndio constitution ya kwanza nimeona 2010. Na wakati niliona nikasema let me take my time nisome. Nilisoma nikaelewa. Na ndio kwa sababu nasema we don't need new laws in this country if we cannot implement what already we have. Yes.
Kwa nini inakuwa ni vigumu sana wanasiasa wetu wanapokwenda kule nje kupiga siasa, ni vigumu sana kuongelea maswala ya mazingira?
Sio hiyo ni shida, hiyo ni changamoto, sio Kenya peke yake, ni dunia mzima, kwa sababu watu bado hawajafika ile kiwango ya kusema kuna umuhimu wa mazingira, lakini watu wameanza kuona changamoto. Hata ukiona bwana rais wa Marekani, bwana Bill Clinton, nani, Trump, Donald Trump.
Trump.
Donald Trump today does not believe that there's climate change. Hata ukiangalia policy zake, unajua historia ya mambo ya mazingira imeanzia America, kwa sababu hao ndio wamekuwa na the first policies za environment.
Je, ukweli wa hali ya anga kubadilika ni nini haswa?
Okay, pengine sijui ni unataka kuunderstand mambo bado kubadilika.
Mazingira yameharibika kwa upana upi?
Mazingira imeharibika kwa kiwango kubwa, na uharibifu wa mazingira, tukianza kusema, if I go into a little bit of Kiingereza kidogo, climate change, it has been brought kwa sababu ya green, wanasema Kiingereza green house effect, okay? Kwa sababu for example tunanunua magari na kadhalika, unaweka petroli, ukiweka petroli, hiyo petroli inakuwa burned, ina release the carbon dioxide which gives the car the energy to run. Sasa nakuta hiyo moshi is full of carbon dioxide. Sasa carbon dioxide ikienda juu ina form blanket which covers the globe of the earth, okay? Sasa ikicover, ikisha form hiyo, is because now on the other hand tunakata miti, na miti inatakikana itoe hiyo carbon dioxide, yeah?
Kabisa.
At the same time ina dispatch oxygen which we breathe. Sasa unajua wakati hiyo ina form blanket, hiyo carbon dioxide ina interfere with the climate pattern, okay? Because there's that blanket. Sasa unakuta heat waves, ultraviolet light, badala ya kuenda it disappears, inakuwa reflected back.
Naam, sasa haya yote yamefanyika, washikadau, mwananchi wa kawaida, makampuni tofauti tofauti, serikali, nini sasa kinafaa kufanywa?
Yes. Yes. Cha muhimu watu waungane. Elimu is very important. Policy makers watengeneze ile policy ya kusaidia, ya kuelimisha watu. Scientists, we believe there's a lot of research imeshafanywa. Then implementation of policy. Of course, this cannot happen if you don't have good leadership. That's very, very key. Yes, because otherwise, the late Professor Wangari Maathai alisema, if we destroy the environment, nature is very harsh. It will treat us very, very harshly. I'm using our own words. Alisema hiyo wakati kabla hajaaga. Now what Wangari Maathai said, Professor Wangari Maathai said, may come to pass.
Lakini sasa hivi hatuoni kiongozi yote ambaye ana haiba ya Wangari Maathai. Nini imefanyika bana? Tukianza na wewe kama kiongozi wa wataalam katika NEMA, nini kimefanyika? Hatuoni watu wanatetea mazingira.
You keep on referring me viongozi wa NEMA. I'm not.
Mtaalam, lead expert.
Me, I'm a lead expert, yes.
Ndio kwa Kiswahili.
But yes. Lakini mimi niko kwenye Justice and Environment Foundation.
Wataalam.
Mimi, unajua, as one person, you cannot do everything. Mimi on my side, I'm contributing on the issue of trying to restore on the issue of Kiingereza tunasema occupational health problems. Tunashirikiana na mawakili. We are trying to help those who have wale wamekuwa na shida kwenye mazingira ya kazi. Lakini kama ningeguzia haswa haswa kwenye hii mambo ya mazingira, Kenya bado tuko na nafasi, tunaweza kuungana pamoja turekebishe mazingira. Serikali pia, mi ningeomba watoe rasilimali ya kutosha. Yes.
Naam, tukizidi kusonga mbele sasa, mashirika haya ya kibinafsi ambayo yanashughulikia masala ya mazingira yanafanya ya kutosha kuhakikisha kuwa mazingira yanachungwa?
Yes. Siwezi kusema hawafanyi la kutosha, wanajaribu, kwa sababu hata sisi tunajaribu, kwa sababu lazima ushirikiane na shikadau kutoka nje ndio muweze kufanya kazi pamoja, kwa sababu Itakubidi uandike proposal kulingana na vile mambo iko, alafu watatoa rasilimali ndio ili uweze kusaidia. Na haswa hasa pale hatujafanya kazi sana, ile ningependa inatakana tujaribu kabisa ni mambo ya kuzuia uharibifu wa misitu, mambo ya kuelimisha watu ya kwamba ukikaa kwa misitu iko vile unaharibu mazingira, na hii mazingira wewe mwenyewe kwa mfano utataka nyama, utataka samaki, utataka kuni na kadhalika, na hayo yote yanatoka
Msitu.
kwenye misitu na kadhalika.
Na sasa swali langu la mwisho ni kuhusiana na waziri wa mazingira Keriako Tobiko. Amesema ya kwamba watu wahame kutoka Mau.
Correct.
Tumekuwa tukisikia wimbo huu kutoka miaka iliyopita. Sasa hivi hali ni mbaya aje katika msitu huu?
Unajua hiyo msitu wa Mau, Keriako Tobiko anazungumzia hii shida ya Mau, naweza sema ni imekuwa zaidi ya miaka 10. Hata tukiangalia around 2008 ilikuweko, sio kitu imeanza jana. Na msitu wa Mau ina umuhimu sana kwa sababu hiyo misitu, hiyo ecosystem inachangia ubora wa mazingira, sio Kenya peke yake.
Katika kanda ya Afrika Mashariki.
Inaguzia, it's part of the, how do you call it? It's affecting the ecosystem kuingia Lake Victoria, ina affect mpaka hiyo Lake Victoria Basin, ikielekea mpaka huko Nile Basin, mpaka huko Egypt yote, ikishikana na Blue Oil whatever. Sasa mimi ningesema hivi, watu wanaishi huko, yanapaswa kwanza waelimishwe.
Waelimishwe.
Waelimishwe. Utawafurusha bado watarudi na wana elimu ya kutosha.
Na wana elimu ya kutosha, watazidi kuharibu mahali wataenda.
Yes. Yeah. Waelimishwe. Utawafurusha ndio, na pia population pia inaongezeka. Tunasahau population inaongezeka kwa sababu Wakenya wanazaa sana, kwa sababu 1 million per year every year, 10 year projection 10 million.
Kabisa. Kabisa.
Eh? So inafaa tunaelimisha watu ubora wa hizo zote.
Safi. Si tumalizie hapo leo, sheria, uhuru na haki. Ndio mjadala ambao tumekuwa naye. Mgeni wetu amekuwa ni Godfrey Onyango. Na sasa hivi mtazamaji, shukran sana kwa wote ambao wamefanikisha matangazo haya. Wale wote ambao wametazama, tunashukuru sana kwa muda wako. Upeo wa makala ya Jumatatu saa 3 unakamilika sasa hivi. Shukran sana mwenzangu Andrine Kilemi, tumeweza kufanikisha shughuli hii nzima. Kuwa na usiku mwema na baraka zake Mwenyezi Mungu ziwe nawe.